Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Hii leo ni siku ya kisasi. Hasa pia Yanga wana kumbukumbu kwamba walipoteza kombe hili mikononi mwa Simba ambapo walitolewa kwenye nusu fainali msimu uliopita. Hivyo Yanga hii leo watakuwa wanatamani kuweza kushinda ili waweze kuchukua ubingwa huu. Kocha Nasreddine Nabi amekuja na kikosi hiki kwenye mchezo wa hii leo. Mfumo ambao amekuja nao ni 4-2-3-1. Nambari 1 ni Faruku Shikalo. Faruku Shikalo ni moja pia ya magolikipa ambao wameonyesha uwezo mkubwa ndani ya msimu huu. Hivyo kocha Nasreddine Nabi ana imani naye kwamba kuna kitu hasa ambacho atakionyesha. Lakini pia Kibwana Shomari, bwana mdogo ambaye amekuwa na uwezo mkubwa sana hasa siku za karibuni. Kibwana Shomari ameonyesha uwezo wa hali ya juu sana, hivyo ubora wake anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia Adeyum Saleh atacheza nambari 3. Tangu Yasini Mustafa alipopatwa na majeraha, Adeyum Saleh amechukua nafasi hiyo. Kuchukua kwake nafasi hiyo, amekuwa anaonyesha uwezo wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa na kocha Nasreddine Nabi. Lakini pia Dickson Job anarudishwa kwenye kikosi cha kwanza hii leo baada ya mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji hakuweza kupata nafasi. Hivyo hii leo Dickson Job anapewa nafasi ya kurejea kwenye kikosi cha kwanza, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na msimu mzuri hasa tangu alipojiunga na Yanga. Kuna wakati ya kuwa sawa, lakini baadaye akarejea tena na kiwango chake kile kile. Hivyo sasa yupo kwenye ubora wa hali ya juu, hivyo atacheza nafasi hiyo ya ulinzi akisaidiana na Dickson Job. Lakini pia kwenye eneo la viungo watakuwepo viungo wawili, Mukoko Tonombe, mwalimu teacher, tunapenda kumwita hivyo ndani ya Tanzania. Mukoko Tonombe atacheza eneo hilo la ukabaji. Ubora wake na umahiri wake ndio ambao unafanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Lakini pia Zawadi Mauya atakuwepo juu yake wakiwa wanasaidiana kwenye eneo la kiungo. Tangu Zawadi Mauya pia aendelee kuaminiwa, amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu sana. Hivyo kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi anaamini kwamba mfumo huu tayari umeenda vizuri. Lakini pia kiungo cha juu, yani kiungo mshambuliaji, atakuwepo Faisal Salum Toto. Tangu Faisal aaminiwe kucheza nambari 10, amekuwa anaonyesha ubora wa hali ya juu sana, hasa pia amekuwa anafunga. Hivyo msaada wake mkubwa amekuwa anautoa kwa hivi karibuni. Kocha Mohamed Nabi anaamini kwamba tayari kazi itakuwa imekwisha kwa upande wa Feitoto, hivyo anaamini mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia wakati huo winga wa kulia atakuwepo Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda mikimbio yake imekuwa ni bora sana, na ndani ya Yanga wamekuwa wanapata msaada mkubwa sana mbele ya Tuisila Kisinda, hasa mikimbio yake, pasi zake amekuwa anazitoa ambazo zinakuwa zipo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaaminiwa. Lakini pia Deus Kaseke atakuwepo winga wa kushoto. Deus Kaseke amekuwa ni moja ya wachezaji wenye ubora wa hali ya juu sana, hasa pia combination yake nzuri kwenye eneo la mbele ambapo amekuwa anautoa ndani ya Yanga. Lakini pia Yacouba Songne, yeye atacheza nambari 9. Yacouba Songne mabao 8 ndani ya VPL, lakini pia mabao 2 ndani ya kombe la shirikisho la Azam. Hii yote ndiyo ambayo inamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Ni reje 1 Faruku Shikalo, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, 7 Tuisila Kisinda, 8 Zawadi Mauya, 9 Yacouba Songne, nambari 10 Feza Salum Toto, nambari 11 Deus Kaseke. Na hicho ndicho kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Kwa upande wako, kwa jinsi ambavyo Yanga amekuja na kikosi hiki, wanakwenda kutoboa tena kwa mara nyingine au mambo yatakuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.